Ipo stori ya kushangaza sana ya bidada ambaye alikuwa ni dada poa, na kuna mama ambaye alikuwa anamnunua kila mara, ila mjomba alikuwa hamfanyi kitu chochote kila mara anapomchukua, na baadaye kabisa dada poa huyu anakuja kugundua siri nzito sana ya huyu mwamba. Yo, kuna stori gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia nikwambie hii ni chaneli yangu mpya, zile nyingine zilifungiwa. Hivyo kama hii ndo mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoweka hapa. Na pia nikupatie good news kutoka Sasi Sky kwa mahitaji yote ya tiketi za ndege za ndani na nje ya nchi, basi sisi ndio suluhisho lako. Gharama zetu pia ni nafuu sana, na pia unaweza kulipia kidogo kidogo. Ofisi yetu ipo Kariakoo, mtaa Likoma na Masasi, opposite na kanisa la KKKT. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanzia klabu na hapa tunawaona madada poa wakiwa wanabishana na mwamba moja hivi. Muda huu huu bidada ambaye anaitwa London anaingia hapa. Huyu mjomba ambaye alikuwa anabishana na mabinti anamwambia winga ambaye anauza mabinti kwa yeye anamtaka London. Jina la huyu winga anaitwa Charlie. Charlie akamwambia huyu mwamba London bei yake ni kubwa kidogo kuliko wengine. Mjomba akasema anamtaka hivyo hivyo na atalipia kiasi chochote ili ampate London. Hivyo mjomba akamlipia London kisha akaingia mzigoni, na baada ya kumalizana na London, mwamba akamsifia sana London kwa yeye ni mnyama kinoma. Muda huu huu Charlie anamwita London na anamwambia mteja mwingine ameshakuja. London akamfukuza huyu mteja ambaye yupo naye ili mteja mwingine aingie. Bidada yeye ni show tu asubuhi mpaka usiku. Baada ya muda kuna gari ambayo inaonekana imepaki nje na ndani ya gari yupo mjomba ambaye anaitwa Chiboza. Mjomba anaziangalia hizi pisi kisha anaondoka. Dereva Chiboza anaitwa Malik na mjomba anamwambia bosi wake kwa yeye ni mchapakazi sana na muda mwingi anakuwa anafanya kazi. Malik akamshauri Chiboza awe anapata muda wa kupumzika na hizi pisi. Malik anamwambia bosi wake tangia amemfahamu haja kumuona akiwa na pisi yeyote. Hivyo mwamba anamshauri bosi wake ajivinjari na hizi pisi. Chiboza akamwambia Malik yeye hivi sio vitu vyake. Wajomba wakapiga stori sana huku wakiwa wanaelekea nyumbani. Kesho yake London anaonekana anaongea na Paris. Paris anamwambia London wateja wengi ambao wanakuja hapa wanamchagua yeye. Hivyo bidada anamwomba London amfundishe vitu ambavyo huwa anavifanya. Paris anadhania huenda London atakuwa anatumia uchawi. London akamwambia Paris hizi ni natural skills tu ambazo amezaliwa nazo, yaani kama Messi na mpira tu. Paris yeye hataki kuamini kabisa juu ya hili swala. London akamfukuza Paris na muda huu huu London anapokea simu ya mteja. Baadaye Chiboza anampiga simu Charlie na anamwambia huu ndio muda wake wa kutoka kazini, hivyo anataka kipozeo na anamtaka London. Charlie akasema London ni msumbufu sana, hivyo mjomba akamwambia Chiboza kuwa atampatia pisi nyingine ambayo ni kali pia. Chiboza akamwambia yeye anamtaka London tu. Na baada ya muda Chiboza anaonekana yupo huku klabu na mjomba akamtaja dau kubwa sana Charlie ili amchukue London. Charlie akakubali, hivyo mwamba akamchukua London kwa usiku mzima. Chiboza akamwita Malik na akamwambia ampeleke London kwenye gari. Mzee baba ni mshua kinoma. Sasa Chiboza akamchukua London na kwenda naye ofisini kwake. Mjomba hakumfanya kitu chochote, yeye anaonekana yuko biza na kazi zake. London akapigwa simu na mteja mwingine. Bidada akamwambia Chiboza wamalizane, kwani ana mteja ambaye inabidi akamuone. Chiboza akampatia mabunda na akamwambia dereva wake atampeleka. Mjomba hakumfanya kitu chochote London hadi bidada mwenyewe akashangaa sana. Mwamba amempatia kibunda cha kutosha na hata hajamfanya kitu chochote. Chiboza akamwambia London anamlipa kwa muda ambao ameutumia kwa naye. Mzee baba yeye analipia muda wala sio tendo. Sasa London anaonekana ameshafika ofisini kwao. Bidada anashangaa sana kwani amepewa hela nyingi sana na kuna kitu ambacho amefanywa. Charlie na yeye anakuja hapa. London akazificha hizi hela chapu ili Charlie asizione. Charlie akaingia hapa na akamwambia London Chiboza amemsifia sana kwa show alompatia sio kitoto. London akashangaa sana ni kwa nini mjomba amesema hivyo na hajafanya kitu chochote. Bidada akafunga, hakumwambia lolote Charlie juu ya kitu ambacho kimetokea. Kesho yake tena Malik anaonekana yupo sehemu ambayo anaishi London na ametumwa na bosi wake ili aje amchukue London na mpeleke nyumbani. Mjomba akafanya kama alivyoagizwa. London akashangaa sana baada ya kufika kwenye nyumba ya Chiboza, kwani nyumba ni ya kitajiri mno. Malik akamkaribisha vizuri sana na akamwambia ajisikie yuko nyumbani na kama kuna kitu chochote ambacho atahitaji basi amwambie. Mjomba akamwambia London bosi wake yupo kazini kwa sasa na muda sio mrefu atakuja, hivyo amsubiria hapa. London akakubali. Malik akampigia simu bosi wake na akamwambia kipengele tayari kipo ndani. Chiboza akamwambia Malik anamuona kwenye kamera, ila mjomba anasema ana kikao na kitachukua muda mrefu kidogo, hivyo anamwambia amhudumie London kwa kitu chochote ambacho atakitaji mpaka pale atakapokuja. Malik akamwelewa bosi wake. London yeye anaonekana anapoza koo huku akiwa anaongea na mtoto wake. Mtoto huyu anamuuliza mama yake lini atarudi. London akamwambia siku sio nyingi ataenda kumuona. Bidada akiwa anaongea na mtoto wake anaonekana ana discipline sana, hivyo hii inaashiria London ni mama bora, na hapa anapambana Kwa ajili tu ya mtoto wake. Muda huu huu Chiboza anakuja hapa. London anamfuata mwamba na anataka amalize kazi yake mapema ili aondoke. Na hapa London anamuuliza Chiboza ni kwa nini alimwambia Charlie yuko vizuri wakati hata kumgusa. Bidada anamlazimisha mwamba ili amalizane, ila mjomba anamkwepa kwepa. London akamaindi sana na hata akataka kuondoka, ila Chiboza akamwambia amemlipa bosi wake ili akae naye siku nzima, hivyo hawezi kuondoka, kwani akiondoka atamwambia Charlie. London akapoa na akakubali kubakia hapa. Na siku hii London akakaa na Chiboza na hapo anaonekana wanakula, ila London yeye hali. Chiboza anamuuliza ni kwa nini hali au wazazi wake alimkataza kula sehemu ambayo sio kwao. London hapa akamaindi baada ya mama yake kutajwa. Chiboza akamtuliza bidada. London akataka kusepa, Chiboza akamfukia sana. Hapa London akashuka na kwa mpole kinoma. Sasa baada ya muda London anaonekana yupo kwenye gari na Malik, na hapa London anamuuliza Malik bosi wake ana shida gani, kwani huwa anamchukua na mfanyi kitu chochote. Malik ni mnyama kinoma, akamwambia London yeye huwa mteti bosi wake, hivyo hakumjibu kitu chochote London, na akasema hii mada bosi wake waivunge. Jomba hataki kabisa kumuongelea bosi wake, sema mambo yeye mwenyewe hayupo. London yeye akatulia tuli, na baada ya kufika nyumbani anaonekana kama amechanganyikiwa. Bidada anashindwa kumuelewa Chiboza, kwani mwamba anampatia mabunda kutosha na wamfanyi kitu chochote. Bidada akawaza sana, na hapa kahisi huenda Chiboza akawa ni mchawi na ana plani ya kumtoa sadaka. Bidada akadata kinoma, anashindwa kumuelewa Chiboza ni mtu wa namna gani. Kesho yake Chiboza anampiga simu Charlie na anamwambia amlete London. Charlie akamwambia Chiboza anaweza kumbadilishia ladha siku ya leo, ila Chiboza akasema yeye anamtaka London tu. Charlie akakubali. Charlie akaenda kuongea na London, huku London akasema anaumwa sana, hivyo hawezi kwenda huko. Charlie akamlazimisha sana bidada, ila London akagoma. Charlie akamwelewa London na akamwambia amletee nesi. London akasema ameambiwa apumzike tu na atakuwa sawa. Charlie akamwelewa. Sasa Charlie akaona hili bunda lisimpite, hivyo akamtuma Paris badala ya London. Chiboza akamkataa Paris na akamrudisha kule klabu, na huku Chiboza akamwona London. London alivyomwona Chiboza yeye akakimbia. Chiboza akaenda kuongea na Charlie na akamwambia yeye anamtaka London tu. Charlie akasema London anaumwa. Mjomba akamlazimisha. Charlie akaenda kwa London na huku akamkuta ni mzima kabisa. Mwamba mwenyewe akashangaa ni kwa nini huyu bidada anamnyima vibunda. Kesho yake London anaonekana ameenda nyumbani kwa Chiboza, na hapa bidada anamuuliza Chiboza kwa nini huwa anamuita na mfanyi kitu chochote. Chiboza akamwambia London huwa anamuita hapa kwa sababu anapenda kukaa naye tu na ndio maana huwa anamlipa muda wake. London akamlazimisha mwamba apige naye show, ila mjomba akachomoa. Na siku hii wamba wakapiga stori sana, na hapa Chiboza akamshauri London hii kazi ambayo anafanya sio nzuri, kwani anaweza kudhurika. Mjomba hapa pia akamkumbusha London juu ya familia yake. Hapa London baada ya kutaja familia yake, bidada akaonekana ana huzuni sana. Chiboza akamwambia London atafute biashara kufanya na yeye atamsaidia, kwani hapendi kabisa hii biashara ambayo yeye anaifanya. London akasema anataka kuondoka. Chiboza akamwambia afikirie kitu ambacho amemwambia. London akamuuliza Chiboza ni kwa nini anamjali sana, na hapa London akamuuliza Chiboza kama yeye hana familia ya kuishauri, kwani anamshauri sana yeye. Chiboza akasema angekuwa na familia, ila mke wake na mtoto wake tayari walishakata moto, mtu pekee ambaye amebakia ni yeye tu. London akamwonea huruma sana Chiboza, na hapa akamwomba msamaha kwa maneno ambayo ameyasema. Chiboza akamwambia London tayari hela yake ameshampatia Malik, hivyo aondoke. London akaondoka. Na bidada alipofika kazini kwake anaonekana ana mawazo sana. Mzee baba Chiboza na yeye anaonekana na mawazo pia. Kesho yake London anaongea na Charlie na anamwambia anataka kwenda kuiona familia yake kwa wiki moja tu. Charlie akamkazia, ila London akamlazimisha sana, na finally bidada akaondoka. Sasa London anaonekana ameshafika sehemu ambayo alikuwa anaelekea, na hapa anapokelewa na mtoto wake. Mtoto wa London anaishi na shangazi wa London ambaye anaitwa Nana. Hapa Nana pamoja na huyo mtoto akampokea vizuri sana London, na siku hii London akapiga stori sana na mtoto wake mpaka kalala. Hapa Nana akamshauri London aache hiyo kazi ambayo anaifanya kwani sio nzuri. London akamwambia Nana hiyo kazi hawezi kuiacha kwani ndio inafanya wanaishi hivi mpaka sasa. Hivyo anasema akiacha hii kazi basi maisha yao yatakuwa ni magumu sana. Nana akamwelewa, ila akamsisitiza sana afanye atafute kazi nyingine. Siku hii jioni Chiboza anaonekana amekuja kumchukua London. Charlie anamwambia Chiboza London amesafiri. Chiboza akamwelewa. Okay, sawa, maisha yanasonga. London anaonekana anacheza na mtoto wake. Bidada anampenda sana mtoto wake. Ni maisha tu ndio ambayo yanawatenganisha. Bidada akaspend wiki nzima na mtoto wake, na baada ya wiki moja kupita London akarudi, na break ya kwanza akaenda kwa Chiboza, kwani Charlie alimwambia Chiboza alikuwa anamtafuta kila siku. Bidada hapa akamwomba msamaha Chiboza kwa kauli ambayo alisema siku ile. Chiboza akamsamehea. London akamuuliza Chiboza akiacha hii kazi atamsaidia kama alivyoahidi. Chiboza akamwambia atamsaidia. London akamuuliza ni kwa nini anamsaidia hivi. Chiboza akamwambia yeye ni wa special. London akamwambia Chiboza approve. Chiboza akampiga simu Charlie na akamwambia anamlipia London kwa siku 30, hivyo hizo siku 30 zote atakaa naye Hapa. London mwenyewe akashangaa sana. Mjomba akaspendi muda na London. Na hapa Chiboza akamuuliza London ni kwa nini alianza kufanya hii biashara. London akasema dada yake aliingiliwa na kutokana na ile tukio dada yake alikata moto. Hivyo London anasema aliahidi kwa hakuna mwanaume yeyote ambaye atalala naye bila kutoa kibunda. Bidada anaongea kwa uchungu sana juu ya hili swala na anasema mtu ambaye alimwingilia dada yake alikuwa kishua sana, hivyo hakufungwa, aliachiwa huru. Chiboza anamtazama tu London kisha akainuka na kwenda kumtuliza. Na baada ya siku kadhaa kupita, London akaanza kumpenda Chiboza na mjomba akachuja kwa mara ya kwanza na London. Na siku moja London alifungua draw na hapa akakuta picha ambayo Chiboza alipiga na mdogo wake, na huyo mdogo wake wa Chiboza ndio yule ambaye alimwingilia dada yake na London. London akashangaa sana. Hapo ugomvi mkubwa ukiibuka, Chiboza akajaribu kumwelezea London na kumwambia mdogo wake alishakataga moto, ila London hakutaka kuelewa kitu chochote, na bidada akaamua kuachana naye maisha na kurudi kwa mtoto wake. Chiboza akamfuata huko huko, mjomba akamwomba msamaha, na hapa pia tunagundua huyu mtoto si wa London, ni mtoto wa marehemu dada yake, na mtoto huyu ametokana na kitendo kichafu ambacho dada yake alifanyiwa na mdogo wake Chiboza. Hivyo London ana hasira nao kinoma. Nana akajaribu kumwongelesha London akubali kumsamea Chiboza na sahau mambo ya nyuma, kwani Chiboza yeye hahusiki hata kidogo, kwani wakati tukio hilo linatokea yeye alikuwa anaishi Marekani. London akakubali, ingawa ni ngumu sana kwa bidada, na bidada akaungana na Chiboza na wamba wakawa wapenzi. Pia mzee baba Chiboza akawa anacheza na mtoto mdogo wake na familia ikaungana tena na mzigo ukisha hapa. Yo, imekuwa ni good time sana kwa wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho mwanetu. Nikushukuru sana. Na pia nikwambie hii ni channel yangu mpya, zile nyingine zilifungiwa. Hivyo kama hii ndo mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu. Bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu naposeka hapa. Na pia nikupate good news kutoka Sasi Sky kwa mahitaji yote ya tiketi za ndege za ndani na nje ya nchi, basi sisi ndo suluhisho lako. Gharama zetu ni nafuu sana, na pia unaweza kulipia kidogo kidogo na ukimaliza ukapata tiketi yako. Ofisi yetu ipo Kariakoo, mtaa Likoma na Masasi, opposite na kanisa la KKKT. Pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwanao kabisa ninazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.